Kwa muda sasa kumekuwepo na stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa hawaelewi elewi Vanessa kaacha mziki ama la, imekuwa vipi? Of course ni maswali ambayo Vanessa Mdee amekuwa akikutana nayo mara nyingi sana, na amekuwa sometime yakimdisappoint sana, kwa sababu sometime watu wamekuwa wakiwish, wakitamani penzi kati ya kwake yeye Vanessa Mdee na Rotimi lifike mwisho ili finally Vanessa Mdee aweze kurudi kufanya mziki. Ni kitu ambayo imekuwa ikimuumiza sana Vanessa Mdee, na kwa mara ya kwanza ameamua kutoa uvivu na kufunguka zaidi kuhusiana na issue hii. Na Vanessa Mdee kupitia Deep Dive ya kwake yeye mwenyewe, ambacho ni programu mpya kabisa ambayo ameianzisha recently na ameshatoa season 1 ya hiyo podcast, lakini pia this week ameachia podcast ya pili, Deep Dive with Vanessa Mdee season 2, na ndani ya hii podcast Vanessa amefunguka mambo mengi sana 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 ambayo watu wengi walikuwa hawayafahamu na ambayo alikuwa anatamani fans wake wayajue. Kikubwa zaidi katika hili bwana, Vanessa Mdee ameweza kufunguka kuacha mziki rasmi na kuto kufanya tena. Niwakumbushe tu mwanzo Vanessa alisema ataacha mziki for the meantime ili aweze kuenjoy maisha mengine, kwa sababu amekuwa kwenye game ya mziki kwa muda wa miaka 13, na ndani ya miaka 13 ambayo amekuwa kwenye game ya mziki hakuwahi kupumzika. Ilikuwa mziki na yeye, yeye na mziki, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba amekuja duniani kwa ajili ya kuentertain watu, na hicho ndo kitu pekee ambacho aliamini anakiweza, na alidedicate maisha yake zaidi kwenye mziki, na alifanya kila kitu ili tu kuendelea kufanya mziki wake kuwa wa levels na kuwafurahisha mashabiki zake. Na anasema wakati akifanya yote haya, in the process alikuwa akiumia sana, kwa sababu ilikuwa akiface mambo mengi sana, na yote ni katika kujaribu tu kuwafurahisha mafansi wake na familia yake. Ni wajuze tu, Vanessa pia amefunguka kwamba ameanza kutafuta akiwa kwenye umri mdogo sana, na she was 19 tu ndipo alipoamua kujikita zaidi kwenye masuala ya utafutaji, na hii ni baada ya kupitia mikasa ya hapa na pale, na hali ya ugumu wa maisha nyumbani kwao ndo pia ilichangia Vanessa kuwa the Vanessa we see now. Vanessa ameweza kueleza historia yake kwa ufupi kidogo, na ameweza kusema baba yake mzazi alifariki dunia akiwa katika umri mdogo, so mama yao mzazi akawa akiwalea wao as a single mom na watoto wengi, lakini hali hii ilikuwa ikimuumiza sana Vanessa Mdee, na akawa anatamani kuitoa familia yake from that step to another step. So baadaye alikuja akapata bonge moja la shavu la yeye kushiriki katika show ya MTV VJ Search, na thank goodness aliweza kufanikiwa kushinda na akawa ndo the best air personality ambaye alichaguliwa kuwa host kipande cha South Africa. So anasema alienjoy sana kupata ushindi huo na akahisi na kuzari kwamba hiyo ndo ilikuwa nafasi yake yeye ya kubadilisha maisha ya nyumbani kwao. Lakini kile alichokizani hakikwenda kama vile ambavyo alitarajia, kwa sababu aliamini atapata umaarufu, atapata pesa za kutosha na ataweza kusafiri sehemu mbalimbali za dunia na kuenjoy maisha yake, lakini vyote alivyoviwaza havikuweza kutokea. Aliishia kuumia, kufanya kazi kwa bidii sana ili kuweza kuendelea kuishi kwenye nchi za watu, na wakati huo yeye anatumia nguvu nyingi sana kuishi kwa watu. Familia yake Tanzania pia ilikuwa haipo vizuri na Vanessa Mdee kwa sababu ya uchaguzi wake wa kuchagua kufanya kazi ya namna ile. Ni kitu ambacho anasema mama yake hakikumfurahisha, kwa sababu mama yake alikuwa ni mtu wa dini na ni mtu ambaye alikuwa ana zile tradition ama tuseme tamaduni za Kiafrika kabisa deep, so hakupendezwa kabisa na kila kitu ambacho Vanessa alikuwa anakifanya. Na of course kwa sababu Vanessa ilimbidi akwiti kuendelea na masomo ambayo alikuwa akiyasoma, degree ya kitu kingine kabisa ambacho baba yake mzazi alikuwa anatamani akifanya, lakini finally aliweza kukwiti kufanya hiyo, kusoma hiyo degree na kuamua kujiingiza kwenye tasnia ya habari, na akapata shavu la kufanya kazi na MTV ya South Africa. Lakini wakati akifanya kazi huko alipitia mambo mengi sana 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 Vanessa, na ambayo yaliweza kumsababishia vitu vingi sana. Katika Deep Dive Vanessa amefunguka yote na kueleza yale yote magumu ambayo aliweza kuyapitia akiwa kipande hicho, lakini pia aliweza kutupa siri ama mtu ambaye alimshika mkono na kumtoa yeye Vanessa Mdee from one step to another. Aliweza kuweka wazi ni Muziaz ambaye ni moja kati ya hair personality huko South Africa na ambaye amekuwa akimfahamu Vanessa kwa muda mrefu sana. Baada ya kuziona hasu za Vanessa Mdee za hapa na pale, aliamua kujitoa kimasomaso na kumshika mkono Vimane, na V akaanza kuyaona mawimbi hivi, akaanza kuona nuru na akaanza kuenjoy kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye maisha yake. Na anasema baada ya mwaka mmoja wa kufanya kazi kule, alianza kutamani kudevelop zaidi katika career nyingine, na hapo ndipo alijikuta akizama kwenye mziki na kuachia kibao Chake cha mwanzo kabisa ambacho alishirikiana na Ommy Dimpoz, Omari Vishimo, na ilikuwa ni bonge moja la hit ambalo mpaka hivi sasa ukilisikiliza ni design kama limetoka jana. Na anasema from there onward akadedicate maisha yake kwenye mziki non stop. Kwa miaka 13 amekuwa akifanya mziki, na yote ni katika kuendelea kuwaburudisha watu na kuwapa kile wanachokitaka, na mwisho wa siku aliweza kufanikisha hili na watu wakawa enjoy vitu vingi vizuri kutoka kwa Vanessa Mdee. Niwakumbushe tu hata juzi kati Tanasha Donna Oketch alifanya exclusive interview na kusema kwamba Vanessa Mdee ni moja kati ya role models wa kwake yeye, ni mtu ambaye anamtizama zaidi kwenye sanaa ya mziki na amekuwa akitamani sana arejee kufanya mziki tena, lakini matumaini ya mafanzi wa kwake Vanessa Mdee yamekwenda kupotea hivi kwa sababu tayari rasmi ametangaza kuacha mziki na ameweza pia kuzieleza sababu za yeye kuacha mziki, na amesema kwenye mziki kuna fitna, uchawi, roho mbaya na vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawavifahamu. Na yeye Vanessa Mdee kawa kwenye industry ya mziki kwa miaka 13 kakumbana na vitu vingi sana, na saizi hataki tena kuishi maisha ya kupigana na uchawi, kuzushiana vitu, kufanyiana vitu vya hapa na pale. Anataka kudedicate maisha yake kwenye career nyingine ambayo tayari ameanza kuifanyia kazi na anaendelea kuidevelop. Niwakumbushe tu kwa hivi sasa Vanessa Mdee anaishi nchini Marekani, kipande cha Atlanta, ambako pia anaenjoy maisha yake na mpenzi wake mpya ambaye ameweza kubadilisha mfumo mzima wa maisha yake, naye si mwingine bali Rotimi ambaye aliingia kwenye maisha ya Vanessa Mdee kimasihala masihala tu, cause Vanessa anaweza kutuweka wazi kwamba amekutana na Rotimi kwa siku mbili tu, lakini ndani ya hizo siku mbili aliweza yeye kugundua kwamba Rotimi ndo mtu ambaye anataka kuspend maisha naye. Na mwanzo wakati Vanessa anamtangaza Rotimi kama mtu wake wa karibu, kiufupi wa Bongo hawakuliafiki hilo na waliona kama ile couple isinge last, lakini as days goes on wameendelea kuwa prove watu wrong na kufanya vitu vingi vizuri sana kwenye mahusiano yao, na imefikia hatua mafans imebidi wakubali kwamba Rotimi na Vanessa they are meant to be na watafika mbali sana. So finally Vanessa anasema vitu vingi sana ambavyo vilitokea kwenye mziki vimemfanya hadi ajadili kwa muda mrefu, afikirie kwa muda mrefu kwamba je, anaweza kuendelea na mziki ama aache, na amefikia maamuzi na kusema kwamba is end of everything, na ameamua kuquit mziki for good, na saizi anataka kuishi maisha mengine, na saizi anasema ameanza kujidevelop katika uhusiano wake yeye na Mwenyezi Mungu, na yote ni katika kuhakikisha anakuwa the new Vanessa Mdee she want us to see. So anasema anajua hii itawaumiza mashabiki zake sana yeye kuacha mziki, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakimsupport from day one up to now na wamekuwa wakitamani na kuzipenda sana kazi za Vanessa Mdee, lakini anasema yeye mwenyewe pia hakutamani kuacha, ila vitu ambavyo vipo kwenye mziki ndio vimemdisappoint na vimemfanya afikirie mara mbili mbili, na mwisho wa siku kuchukua uamuzi mzito ambao ameuchukua yeye kuamua finally kustop kufanya mziki. Kafunguka mambo mengi sana Vanessa kwenye Deep Dive with Vanessa Mdee. Kama hujaweza kucheki ama kuisikiliza deep dive ya kwake V-Money, unaweza kwenda kuitafuta kupitia link ambayo ipo kwenye bio yake, alafu ukaenjoy story fupi kutoka kwa Vanessa Mdee. Na of course deep dive ya kwake Vanessa Mdee ina dakika kama 30 hivi, na ndani ya dakika 30 kaelezea mambo mengi sana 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 ambayo watu walikuwa wanatamani kuyajua kutoka kwake Vanessa Mdee, na finally ameweza kuwapa kile ambacho wamekuwa wakikitamani kwa muda mrefu. Lakini pamoja na kuwapa kile walichokuwa wanakitafuta, kiufupi hii imekuwa ni habari mbaya sana kwa fans wa Vanessa Mdee ambao daily walikuwa wakimpigia kelele aachie ngoma na ameshindwa kufanya hivyo. Amekuja kuwapa story ya kuacha ngoma, kuacha mziki. Na of course kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wakilaumu na kusema kwamba ambaye amesababisha Vanessa Mdee kufikia hatua hii ya maamuzi magumu si mwingine bali Rotimi ambaye amemzamisha dada yetu Vanessa kwenye penzi kinoma sana. Mengi yamezungumzwa na watu kwa social media, haya ni machache tu kati ya mengi ambayo yanaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Labda nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Like, comment na kushare pia, utakuwa umetisha sana. Zela ndo langu jina, tukutane wakati mwingine. Bye bye.